Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ikhwata al-imani wal islam, Al-Imam al-Asma'i, mmoja katika nguli wa lugha ya Kiarabu na adabu al-Arabi, anasema katika hikaya miongoni mwa hikaya tunazoanza nazo darsa yetu ya leo, hukia anna a'rabiyya wajadat jarwa dhi'b bijanibi ummiha wa hiya maqtula. Mama wa kibedui mmoja au bedui mmoja alimpata mtoto mdogo wa mbwa mwitu kichanga pembeni mwa mama yake ambaye ameuawa. Yani mbwa mwitu ameuawa, ameacha kitoto kidogo, jaru, yani kitoto kidogo cha mbwa mwitu kiko pembeni, mamake amekufa maskini. Huyu bedui aliyekiona kile kitoto akakihurumia sana, kwa sababu hakina tena mlezi na ni kichanga. Inaonekana ni kwa siku ile au ni siku ya pili tu kimezaliwa, hakijijui, hakijitambui, hakina hatari yoyote kwa pale. Fahamalaha, bedui akambeba. Katika baadhi ya riwayati kwamba ni bedui wa kike, akambeba yule mtoto mdogo wa mbwa mwitu, kile kimbwa mwitu kiduchu, akaenda nacho nyumbani kwake. Nyumbani kwake kulikuwa kuna shaa au kondoo, aina ya mifugo ambao wanalelewa majumbani, mbuzi walokuwa ni mifugo wake huyu bibi. Akamchukua mbwa mwitu yule, akaenda akampeleka kwa mama mbuzi aliyekuwa naye ananyonyesha, ili kipate kulelewa na yule mbuzi. Huruma zake, kakiona hapa kitakuwa kimepata mama mwingine. Kama vile binadamu ambavyo utakuta mtu ameondokewa na mama yake mchanga kabisa, watu wahangaika kumtafutia mama mwingine kwa ajili ya kumnyonyesha, na akanyonya vizuri, akakua vizuri, akaendelea kuishi katika dunia hii. Vile vile bedui huyu alipokipeleka kitoto kidogo kile cha mbwa mwitu akakikabidhi kwa mbuzi wake pale nyumbani aliyekuwa ananyonyesha, basi kikawa kimekopi maisha na kinanyonya kutoka kwa mama yule, kikaanza kuishi pale maisha ya pale nyumbani. Ukumbuke huyu si mbuzi, ni mbwa mwitu, kaokotwa huko, mamake kafa. Kikalelewa pale, kikalelewa pale mpaka kikakua. Qawiyat sa'idatuhu au qawiya sa'iduhu, mikono yake, miguu yake, mwili wake kikajaa, kikalelewa, kikakaa vizuri. Anasema fa yawmun min al-ayyam ghaba al-a'rabi an baitihi, siku moja bedui akaondoka nyumbani kwake, kaenda zake katika safari zake. Huku nyuma kulitokea ma la yuhmadu uqubahu, kulitokea mambo ambayo si ya kufurahisha kabisa, bali ya kuumiza moyo, fajia, na kukatisha tamaa. Huyu mbwa mwitu alielelewa hapa mpaka akakuwa, bakara batna shata, alitoboa kapasulia mbali tumbo la mbuzi wake yule aliyeachiwa kumlea, akamtafuna, akamla, akamfanya nyama. Akirudi baba mwenye nyumba bedui anamkuta mbuzi wake mifupa mifupa, vipande vipande, alafu mbwa mwitu hayupo, kakimbia. Wanasema fatataba athara, bedui akaanza kufuatilia athari za mbwa mwitu yule. Na zamani Waarabu walikuwa kuna watu maalum ni mahodari katika kufuatilia nyayo. Basi akafuatilia akafuatilia mpaka katika rabwa ya kilima kidogo, akalikuta mbwa mwitu limesimama kama linamtizama yule bedui. Macho yakakutana ya mbwa mwitu na ya bedui aliyemwokota, yakatizamana kana kwamba sasa mbwa mwitu yule anataka kusikiliza unasema nini.
Bedui akatoa maneno, na haya maneno vijana wangu wanaofuatilia somo la adabu yatawafaa sana, kwa sababu ni miongoni mwa maneno yaliyotumika katika adabu al-Arabi kwa wingi sana na mifano mizuri. Bedui akasema kumwambia yule mbwa mwitu, baqarta shuwaihati wa faja'ta qalbi wa anta lishatina waladun rabibu ghudita min durriha wa rabauta fina faman ambaka anna abaka dhibu. Anasema baqarta shuwaihati, umechana chana tumbo la mbuzi wangu, kondoo wangu, mfugo wangu, umemla. Wafaja'ta nafsi, faja'ta qalbi, umenitia huzuni katika moyo wangu kwa kitendo ulichokifanya cha kumla mfugo wangu. Baqarta shuwaihati wafaja'ta qalbi wa anta lishatina waladun rabibu, wakati wewe ni mtoto wa huyo mbuzi, ni mtoto wa kulelewa, umelelewa hapo, nilikuokota kule, ainaka mughmadatani, bado uko katika hali ya unyonge, nikakuletea, huyo ni mamako. Waladun rabibu, hapo umelelewa, umekaa mpaka umekuwa. Anamshangaa bedui, kumshangaa mbwa mwitu yule, anamwambia wa anta lishatina waladun rabibu, na wewe kwa huyo mbuzi wetu ni mtoto wa kulelewa, umelelewa hapo. Anamwambia ghudita min durriha, umelishwa maziwa yake huyo. Kama umekuwa kwa maziwa yake huyo, kwa taufiki ya Allah, lakini sababu ni huyo maziwa, mamako alikufa, huyu ndo amekunyonyesha. Ghudita min durriha warabauta fina au warubita fina, na umelelewa hapa. Faman ambaka anna abaka dhibu. Sasa swala langu namwambia, angalia swala langu nakuuliza we mbwa mwitu, ni nani aliyekuambia kwamba baba yako we ni mbwa mwitu, wakati malezi yako yote min nuumati asfarika umeyapata kwa mbuzi nyumbani kwetu pale? Nieleze sasa, ulijua juaje kwamba we si mbuzi? Umefahamu fahamu vipi kwamba we si jamii ile? Rubita min durriha, umekula maziwa yake, umelelewa katika maziwa yake. Ghudita min durriha, chakula chako ni maziwa yake. Warabauta fina faman ambaka anna abaka dhibu. Ehe, niambie, nani aliyekuambia kwamba baba wako wewe ni mbwa mwitu sio mbuzi? Ulipataje habari hizi? Mwisho akasema neno ndilo liloacha athari katika tarikhi. Akasema hivi, idha kana tibau tibaa suin fala adabun yufidu wala adibu. Idha kana tibau tibaa suin fala adabun yufidu wala adibu. Wengine waligeuza wakasema, idha kana tibau tibaa suin fala adabun yufidu wala halibu. Lakini akafahamu bedui, akamwambia baada ya kumuuliza maswali, man ambaka anna abaka dhibu, mwisho akarealize akasema, lakini nimefahamu kitu katika hili, umenipa somo wewe mbwa mwitu. Idha kana tibau tibaa suin, ikiwa mtu ameshaleleka mpaka zile tabia alizorithishwa na wazazi wake ni mbaya mbaya, manake wazazi wako ni mbwa mwitu waliotambulikana kwa ghadr na vitimbi na kutolinda mazuri waliotendewa, basi man shabaha abahu fama dhalam, atakayefanana na wazazi wake hajadhulumu. Idha kana tibaa tibau suin, ikiwa tabia za mtu zimeshaharibika from the beginning, asili yake zimeshachafuka huko, fala adabun yufidu, hakuna adabu itakayomfaa wala adibu wala mwalimu yoyote wa kumfunza hatonufaika naye, wala halibu, hata maziwa gani uliyoyanyonya utabakia vile vile, maadamu wewe ni mbwa mwitu utabakia mbwa mwitu. Alkalbu kalbun wa in qalladtahu dhahaba, mbwa atabakia kuwa mbwa tu, hata ukimvisha mnyororo wa dhahabu watu watamwita vile vile mbwa yule kapita. Huwezi ukambadilisha jina kwa kuwa umempaka au umemvisha cheni ya dhahabu akabadilika asiitwe tena lile jina la kukirihisha.
Tumeanza mada yetu ya leo kwa kisa hiki, kisa kilichokuwa kimetupa mwangaza nini tunataka tuzungumze leo. Tunataka tuzungumze katika nasaha zetu za dhuhuri, moja miongoni mwa tabia adimu ambazo zimekosekana katika mujtamaul islami, nazo ni tabia za alwafa. Alwafa maana yake hifdhul jamil wa adamul ghadr, kuhifadhi mtu ihsani na mazuri uliyotendewa na kutokuwa na khiana. Ukafanya khiana kwa yule aliyekufanyia mazuri, ukafanya khiana kwa yule aliyekufanyia ihsani, ukafanya ubaya ukamlipa yule aliyokufanyia uzuri. Hizi si katika tabia zetu Waislamu, bali alwafau min khuluqi nubala, min khuluqi lmuslimin. Kuchunga mazuri ya aliyekutendea ni katika tabia zetu sisi waungwana, sisi Waislamu. Lakini iko wapi tabia hii leo? Alwafa iko wapi? Bali nathubutu kusema imekuwa ni asbahat umlatan nadira, imekuwa kama zile pesa ambazo watu wanazisaka zile. Hapa Unguja tuna pesa zetu za zamani, ukitaka kuzitafuta hizo huzipati. Imekuwa umlatun nadira. Kuna watu wengine wao wanazitafuta tafuta hela zile za zamani, marupia yale tulikuwa tukiyatumia. Basi na hizi tabia zimekuwa umlatun nadira, hela ambayo imeadimika. Tabia ya alwafa, yani hifdhul jamil wa adamul ghadr. Tunaweza tukaitafsiri hivi, unaweza ikaingia katika sehemu nyingi. Kutekeleza ahadi iko katika alwafa, kwa aya za Qur'ani, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi kwani ahadi zitaulizwa siku ya Kiyama. Wa Ibrahim alladhi waffa, na Ibrahim aliyekuwa na tabia ya wafa, akatekeleza yale aliyo ahidi kwamba atayatekeleza au aliyo amrishwa na Mola wake. Madha wafa? Inni, anasema ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Wafa bihadha. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati ila akhir alayat. Haya ndio aliyoyatekeleza mpaka Allah akasema wa Ibrahim alladhi waffa, kila aliloamrishwa alikuwa akisema sam'an wa ta'an ya Rab. Kana yurai aljamil, alikuwa na hifadhi aljamil, wala yughadir, wala hafanyi khiana katika mambo yoyote. Anaangalia, anatimiza kila palipokuwa na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, utampata yupo pale. Khuluqul wafa ni tabia zetu sisi Waislamu, na ndiyo tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo tabia za wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, alwafa. Sasa mbwa mwitu lam yurai aljamil, lam yara aljamil, hakuchunga kile kilichokuwa kizuri alichofanyiwa. Lam yahfadh aljamil, hakuhifadhi kile kizuri alichotendewa. Malezi kapewa na mbuzi, kapewa na bedui huyu. Imekuwa kama ule mfano wa udaba au wengine walivyosema, sammin kalbak liyakulak jawi kalbak yatbak, mnenepeshe mbwa wako akishashiba akutafune mwenyewe, lakini ukitaka awe mtiifu kwako mbwa wako mtie njaa, atakufuata kila pahala na mkia wake anautikisa tikisa, kwa sababu ana njaa, anajua utamnunulia chakula, utamtafutia chakula. Ndio msemo kama huo. Hizi zote ndugu zangu ni mifano iliyopokewa na kusimuliwa katika Adabul Arabi, lakini ni mifano hai ambayo tunaishi nayo.
Kwa hiyo miongoni mwa watu waliopigiwa mifano au miongoni mwa viumbe vilivyopigiwa mifano kwamba havina uaminifu, havina adala, havina kuhifadhi mazuri waliotendewa, walio na vitimbi, ni mbwa mwitu, ni mbwa mwitu. Wayarughu bika kama wayarughu laka kama yarughu thalabu. Anakwambia angalia alivyokuwa na murawagha, murawagha, udanganyifu, namna ya kukupiga chenga, namna ya kutotimiza ahadi, namna ya kutokuwa mwaminifu, namna ya kuwa na visa na mikasa. Mbwa mwitu. Tabia hizi sisi Waislamu hatunazo na hatutakiwi kuwa nazo, kwa sababu sio tabia njema. Umekula hapa, umelelewa hapa, maziwa yako yote umepata hapa, alafu huyo huyo aliyadu allati tut'imuk, mkono unaonyanyua kisratu khubzi ukakutilia kinywani mwako, ulitakiwa uubusu, uheshimu, wewe unaung'ata na unaukata. Ule mkono unaokusaidia, ihsani ambayo unafanyiwa, vipi wewe hukuchunga uzuri wake, upole wake, ihsani za? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hukuwa wale waungwana ambao wanasema idha anta akramta alkarima malaktahu, ukimfanyia, ukimkirimu muungwana umemmiliki, na yeye anakutafutia sababu ya kukulipa. Umekuwa katika wale wa in akramta allaima tamarrada, ukimkirimu mlimbukeni anazidi kuwa muovu na kukusema vibaya. Sijaona jamaa jinga kama lile, eti limenifanyia hivi, likanifanyia hivi, likitarajia hivi, Hawa ndo wajinga wenyewe, na wajinga ndo waliwao daima. Hizi sio tabia zetu Waislamu. Sisi ni watu wa wafa bil ahd, ni watu ambao wanachunga mazuri wanayotendewa na wengine, na wanaheshimu na wanayahifadhi na wanayothamini. Huyu mbwa mwitu ni mifano hai ya baadhi ya watu katika hii dunia. Anasema rubita fina ghudita min durriha, umekula maziwa yake, umelelewa hapa, na hata siku moja hatujaona mbwa mwitu wengine wakaja hapa kukutembelea. We umekuwa kuwa kama mbuzi. Faman ambaka anna abaka dhibu, alokuambia kama babako wewe ni mbwa mwitu ni nani? Hujawahi kutoka hata siku moja ukaenda msituni, unalala zizini na mbuzi, umekuwa mbuzi wewe na mbuzi wenzako. Faman ambaka anna abaka dhibu. Lakini bedui akapata jawabu, idha kana tibau tibaa suin fala adabun yufidu wala adibu, sikio la kufa halisikii dawa. Wewe umeshafisidika tabia kutokana na wazazi wako. Wazazi wako mbwa mwitu ni maarufu kwa ghadar, ni maarufu kwa adam alwafa, adami hifdhi aljamil. Wazazi wako wanajulikana, hawarai wala hawahifadhi uzuri wanayofanyiwa. Kwa hiyo hakuna cha ajabu. Akarudi nyumbani kwake akimwacha mbwa mwitu yule. Alafu njoni sasa tuone namna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ni wafiyun bil uhud. Nitakupa baadhi ya image zilizotokea katika sira ya Bwana Mtume Muhammad. Moja, umesoma kisa cha bai'a cha Sulhul Hudaybiyah. Kama hujakisoma kisa hiki, rudi katika baadhi ya tasjilati zetu au katika vitabu vya sira uangalie Sulhul Hudaybiyah. Suhail ibn Amr, Suhail ambaye alikuja wa mwisho ile kwa Bwana Mtume kwa negotiation kati yake na Bwana Mtume Muhammad, ikafikia pahala kukawa kuna masharti, bunud wa shurut. Miongoni mwa masharti kwamba atakaye silimu katika sisi, ewe Muhammad, unamrudisha, yani anarudishwa katika ukafiri, na atakayetoka kwenu huko Muislamu akatufuata sisi harudishwi, tunampokea. Miongoni mwa bunud band, yani bunud shurut, ilikuwa hili, wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Warudishe walioisilimu hivi, watakaotoka ukafirini wakaenda Uislamuni, wote warudishwe huko huko katika ukafiri. Wakati negotiation hii imeshapangwa na mambo yote yameshakubaliana na saini imeshatiwa, akatoka bwana katika ukafiri akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, laqad aslamt, nimesilimu, nipokee. Huyu bwana akiitwa Abu Jandal. Abu Jandal. Suhaila akamwambia Mtume, ya Muhammad, nabda bihadha. Ehe, hapa sheria inaanza kufanya kazi na huyu ndo mtu wa kwanza huyu ambaye tunaanza kuimplement tatbiq ya hizi bunud tulizokubaliana. Ukadhika ala hadha, sasa anza hapa. Vipi? Yani moto moto hapo hapo. Abu Jandal anarudishwa, sema Rasulullah, ataruduni, mnanirudisha ila al-kufri baada an hadani Allah, baada an hadani Allah, Mungu ameshaniokoa, mnanirudisha katika ukafiri. Mtume anamwambia, unajua Abu Jandal, kumekuwa na bunud na shurut na hawa watu tumekubaliana, na sisi ni watu ambao tunalazimika kutekeleza ahadi zetu, hatuendi kinyume na yale ambayo tumeagree na watu. Isbir ya Aba Jandal fa inna Allaha sayaj'alu Allaha laka makhrajan, ipo siku Mungu atakufungulia, kuwa na subra. Angalia Mtume namna anavyotea. Hata ule mkataba wote ule wa sulhul Hudaybiyah ulikuwa wa uonevu, lakini Mtume aliukubali, alitanazal. Ulikuwa unawaonea, unawalalia Waislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia pamoja na hayo alikuwa ni wafiyun bil uhud, alitekeleza kila alicho agree katika makubaliano akakifanyia kazi. Alwafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo katika maisha yake yote. Wala rubbama dhabaha shatan faqala arsilu ila suwaihibati Khadija. Siku nyingine anachinja mbuzi Mtume, nyama ile anasema pelekeni kwa shoga zake Khadija. Anachunga hata shoga zake mke wake waliokuwa wakipendana, wakija nyumbani wakionana na mkewe wakiongea, bado anamhifadhia marehemu mke wake aliyeondoka katika dunia mazuri, yeye na watu wake. Hii ndiyo maana ya nini? Alwafa, hifdhul jamil wa adamu lghadr. Wewe kuna wengi wengi ambao wana mazuri mengi waliokutendea. Tunaweza tukasema tunaanza na wazazi wako wawili. Hebu fikiria wazazi mazuri mangapi wamekufanyia wewe. Sasa alaika an tar'aha, an tahfadhaha, alaika an tulazimaha. Hayo mazuri waliokufanyia wazazi wako wawili ya hifadhi, rudisha uzuri kwa uzuri, usiwe na khiana. Abul Aswad ad-Duali, Abul Aswad ad-Duali, Abul Aswad ad-Duali, mmoja katika manguli wa lugha ya Kiarabu ambao katika historia ndio anayezungumzwa kwamba ndo wadhi wa nahwu. Wadhi wenyewe wa hakiki ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib, lakini sababu ilikuwa huyu Abul Aswad ad-Duali, baada ya kumkuta mwanawe anaivunja lugha ya Kiarabu na lahan, Sayyidina Ali akamwekea asili na mifungu na mashina ya lugha ya Kiarabu namna inavyotamkwa, na ikawa ndo asili ya kupatikana leo lugha ya Kiarabu. Na nawanasihi sana wasikilizaji wangu, hususan wale talabatul ilm, wajue kwamba ukitaka kuingia katika kusoma sheria au Uislamu, kwanza kuna ulum zinaitwa ulumul ala. Ulumul ala, miongoni mwa hizo elimu ni nahwu na sarfu na balagha. Hizi ni ulumul ala, ndo tools, ndio nini, silaha. Kama vile ukitaka kwenda shamba lazima uwe na jembe, uwe na panga, uwe na shoka labda. Hizi ndio tools za wewe kwenda shamba. Sasa katika dini yetu kuna ulum zinaitwa ulumul ala. Hizi bila hizi huwezi ukafanya jambo, na utafanya maajabu ya kuchekwa na kuchekesha bila ya ulumu al-ala.
Elimu hizi lughatul arabia na nini vitu asili zake zote nahwu, sarfu, balagha, kisha mustalahul hadith, usulul fiqhi. Hivi vyote ni vitu vinaitwa ulumul ala, ambavyo unaweza ukamkuta mufti leo au qadhi leo au alimu alkabir amepita katika hivi vitu vyote. Kwa hiyo akitaka kutoa istinbatul masail lazima awe na usulul fiqh. Lugha ya Kiarabu inakufanyia wewe ufahamu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufahamu nusus zote, sawaa min alkitab am min as-sunna. Bila ya kuwa na ala za kufahamu huwezi kufahamu. Na alhamdulillah zote zote ulumul ala zimebebwa na ulama wetu, mashekhe zetu waliotangulia. Leo huwezi ukaingia katika kusoma lugha ya Kiarabu ya nahwu bila kupitia katika Muqaddimatul Ajurumi au Muqaddimatul Ajurumiyya. Huyu ni Ibn Ajurumi kutoka kule Maghrib, ambaye mwaka wake wa kuzaliwa ndo mwaka aliokufa Ibn Malik sahibu wa Alfiya Ibn Malik, ambao ni vitabu vyote, lakini vitabu vya mwanzo mwanzo kabisa kwa kusomwa Muqaddimatul Ajrumiyya au Ujrumiyya, Al-Ajrumiyya. Hii ni kilima wenyewe wanasema maana yake ilikuwa al-faqiru as-sufi. Tizama jina hilo, Ibn al-Ajrumi maana yake Ibn al-Faqir as-Sufi. Ibn al-Faqir as-Sufi. Unaambiwa ukishasoma kitabu hiki, mwenyewe aliyekitunga alikitunga huku anaitizama Al-Kaaba, kisha alipokimaliza kukitunga akakitupa katika maji, akasema ikiwa kimetungwa kwa ikhlasi liwajhi llah hakitoroa. Kikatupwa baharini au kwenye maji na hakikuroa, kisha kikachukuliwa. Leo ni kitabu muhimu sana katika bidaya kwa wale mubtadiin, Muqaddimatul Ajrumiyya. Sisi tunaita kwa Kiswahili Ujurumia, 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 lakini mwenyewe Ibn jina yake kitwa Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Daud al-Ajrumi, babu yake ndo Muqaddimatul Ajrumiyya. Ulama wakaja wengine wakaanza kusherehesha, wakaanza, lakini ni vitabu vya mwanzo kabisa unavyopaswa kuvisoma katika lugha ya Kiarabu na ulumul ala, kabla hujaenda mbele kidogo ukaanza kusoma Alfia za Ibn Malik au Shadh al-Urf au vitabu vingine, Tuhfa al-Ahwa, vitu vingi vingi katika vitabu vilivyotungwa hususan Mukhtasaru wa Alfia na vinginevyo vitavyokuja baada ya Muqaddimatul Ajrumi, ambavyo mwisho wa yote utakwenda kupata kitabu cha Alimamu Suyuti kinaitwa Jam'ul Jawami. Hapo utakuwa kidogo sasa umeshapaa kabisa, hushikiki katika ulumil ala za lugha ya Kiarabu. Sasa miongoni mwa vitu vinavyokupeleka wewe kufahamu vyema sana nusus za kisheria ni kuwa na ala hizi za elimu ya ala. Wawekaji wenyewe ndo hao Abul Aswad Duali, yeye ndo alotupeleka huko kote. Abul Aswad Duali ambaye aligombana na mkewe. Tumemzungumza si kwa sababu ya nahau, tunazungumza kwa mada yetu ya alwafa. Nasema tashajara ma'a zawjatihi watanazaa fi sha'ni alwalad, fi sha'ni waladihima. Waligombana wakazozana hawa watu wawili, Abul Aswad na mkewe, kuhusu mtoto. Watu wanapokuwa mke na mume wameshagombana, mara nyingi kunatokea mizozo ya kugombania watoto. Basi yalitokea kwa Abul Aswad, nitamchukua mimi na haki zaidi, mimi ndo babake. Mama anasema hapana, mimi nitamchukua mimi, mimi ndo mamake, mimi hivi. Wakawa wanazozana. Sikiliza maneno aliyosema Abul Aswad kumwambia mkewe, ana ahaqu biha laqad hamaltuhu qabla an tahmilaha au an tahmalaha, mimi nilimbeba mwanangu. Sikiliza, anamwambia mke, mimi ndiye mwanzo nilimbeba kabla hujambeba wewe. Wa wada'tuhu qabla an tada'ih, mimi ndiye niliyemzaa kabla hujamzaa. Abul Aswad anamwambia mkewe, hamaltuhu qabla an tahmilaha, qabla an tahmalaha, Mimi ndiye niliyembeba wa mwanzo kabla wewe hujambeba. Yani alikuwa katika uti wangu wa mgongo mimi baba, kabla hujambeba wewe katika tumbo lako. Wa wada'tuhu qabla an tadaihi, na mimi ndiye niliyemzaa kabla hujamzaa. Ambaye nilimzaa, yani alitoka katika shahawati zangu ndo akaingia kwako. Kwa hiyo wada'tuhu qabla, mimi niliyemzaa wa mwanzo. Kwa hiyo mimi nina haki zaidi kumbeba, nimembeba mimi mwanzo, na kumtoa nilimtoa mimi kwanza. Msikilize mama naye akajibu, mke akajibu, naam, hamaltahu khifatan, kweli ulimbeba wewe kwanza, lakini mbebo uliombeba wewe mtoto huyu ulikuwa hafifu. Wa hamaltuhu thuqla, lakini nilivyombeba mimi nilimbeba kwa uzito. Wa wada'tahu shahwatan, na wewe ulivyomzaa au ulivyomtoa umemtoa kwa utamu na shahawa na nini, enjoyment iliyokuwepo pale, ulikuwa una enjoy namna ulivyomtoa. Wa wada'tuhu, na mimi nilivyomzaa kama inavyosema Qur'ani, uzito, uchungu, kurha. Ukisikia mwanamke kapata uchungu, ujue kuna mambo makubwa hapo. Ukimwambia nieleze uchungu ulikuwaje, hawezi akakueleza. Kumtoa mimi kwa uchungu, ulivyomtoa wewe kwa raha. Kumbeba mimi kwa uzito, ulivyombeba wewe kwa wepesi. Fakana hijri lahu witaa wa batni lahu wiaa wa thadyi lahu siqaa. Huyo mtoto tumbo langu ikawa ndo chombo chake, nyumba yake ya kutulia. Mapaja yangu ikawa ndo kitanda chake, na maziwa yangu ndo ikawa chakula chake. Fa ana ahaqu biha mink, mimi nina haki zaidi kuliko wewe. Abul Aswad alipotajiwa hizi data tu akasema sadaqt, anti ahaqu bihi minni, hapo umenishinda mimi. Nilimbeba kwa wepesi, umembeba kwa uzito. Nilimtoa kwa raha, umemtoa kwa shida. Matumbo yako ilikuwa ndo nyumba yako, mapaja yako ndo kitanda chake, akifanya anachotaka, na maziwa ndo kinywaji na chakula chake. Kweli, khudhi fa anti ahaqu bihi minni, mchukue, mchukue, una haki zaidi wewe kuliko mimi. Sasa alwafau au hifdhul jamil, unatakiwa kuwafikiria hawa wazazi wako walioyafanya. Huyu mama aliyokuwa halali, tabia zikibadilika, wenyewe wanasema baadhi ya hormones za wanawake na akina mama katika kipindi kile zinawapa shida, wanakula visivoliwa, wana akti mambo mengine mpaka unafikia pahala unashangaa, ndiye huyu. Hata malamihil wajhi na maumbile yanabadilika, yote kwa sababu yako wewe. Alafu wewe huhifadhi uzuri wa haya mambo aliyokufanyia ihsani au jambo hili kubwa. Unamwona mama ni mtu tu hohe hahe. La, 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 la. Alwafa insan alokuwa wafiyun yahfadhu aljamili, anahifadhi kila zuri alilotendewa, alilofanyiwa, aliloliona limemfidisha yeye katika faida za maisha. Sasa kuna wangapi wamekufanyia mazuri? Mimi nimetaja tu baba na mama. Baba akachukua takalifu za kukulea, mama na hivyo alivyotaja mkewe Abul Aswad Ali. Wewe leo umefika pahali, umemaliza, umetakharaji, umesoma, umepata kazi. Je, unayafikiriaje yale? Au akikupigia simu leo nahitaji 300,000 mwanangu. Ah, wazee mbona wanapenda pesa hivi? Junna jununu, mtu anapata wazimu kwa sababu anaambiwa leteni hela, hatuna chakula, hatuna nini. Fikiria wewe ulivyokuwa unafanya mapaja yake ndo kitanda chako, unafanya haja zako zote pale, na yeye wala haoni karaha yoyote. Leo wewe kumuuguza tu unaomba dua, atakufa lini upate kupumzika. Alaika bihifdhi ljamil, alaika bilwafa.
Tabia zetu sisi ni alwafa. Mke na mume, mazuri mangapi amekufanyia mumeo? Ya hifadhi mazuri. Uone wanawake wenzako wanavyoteseka, wanavyokushtakia, lakini wewe umetulia, umetulizana, unafanyiwa mangapi? Hifadhi mazuri ya mwenzako anayokufanyia. Kuna mambo mengi kama tutaanza kuhesabu kwa wanaotufanyia mazuri ni wengi. Acha wazazi wetu, acha wake zetu au waume zetu au mabosi zetu ambao wametupa kazi au rafiki zetu au jirani zetu. Tuna watu wengi wanatudai, mazuri ni mengi tunaofanyiwa. Si vyema tukawalipa ubaya, si vyema hata siku moja tukawa haturudishi uzuri kwa uzuri. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaruddu ljamil, anarudisha uzuri, anahifadhi uzuri. Bali nikwambie siri, na wala si siri, kiko wazi. Mbwa ni mnyama, lakini utakuta mbwa anahifadhi sana uzuri wa bosi wake anayemfanyia. Utakuta katika watu wote ambao atakuwa basi anawafanyia visa, mbwa huyu wa kawaida utampata ni mtiifu sana kwa bwana wake, anayemnunulia nyama, anayemnunulia chakula, anayemfuga pale nyumbani, sio mbwa mwitu, mbwa huyu wa kawaida. Tizama namna alivyokuwa wafii. Sasa mbwa akushinde wewe? Mbwa awe anajua namna ya kuhifadhi mazuri yaliyotendewa na bosi wake. We hujui kuhifadhi mazuri hata kwa wazazi wako, kwa mumeo, kwa mkeo, kwa rafiki zako, hujui kuhifadhi mazuri. Iko wapi tabia ya alwafa? Iko wapi? Tizame Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Jandal, tumeingia mkataba, si vyema tukavunja. Vumilia, Allah ataleta matokeo mazuri kwako. Na si hili tu, katika sira ya Bwana Mtume alipofika zake Maka, kuna wakati aliingia Maka Bwana Mtume kabla ya hijra, kabla ya fathi Maka, enzi hizo alipokuwa katika Maka, akamwambia Uthman ibn Talha, yule aliokuwa na ufunguo wa Al-Kaaba, niingize nikasali na mimi katika Al-Kaaba. Uthman akamwambia, hapa wanaingia shurafa, hapa wanaingia watu watukufu. Ni nani mtukufu zaidi ya Mtume Muhammad? Akamwambia, wewe huingie hapa, wanaingia vile vigogo vya Makuraishi na watu watukufu watukufu. Wewe huna sehemu, huna nasibu ya kuingia hapa Muhammad, wewe haumo. Mtume akamwambia Uthman ibn Talha, kaanni bika, kana kwamba nakuona, kana kwamba naiona siku ambayo almiftahu saufa yakunu fi yadi, huo ufunguo unaoringia huo utakuwa mkononi mwangu. Adauha haithu asha, na mimi ndo nitauweka pahala ninapotaka mimi. Ipo siku. Uthman akamwambia Mtume kwa jeuri, tutakuwa tumedhalilika sana basi siku hiyo, Makuraishi watakuwa wapi basi siku hiyo? Akamwambia la, bali siku hiyo Makuraishi ndo watapata izza, wala sio siku ya kudhalilika. Si utaki kuniingiza wewe hapo nikasali raka mbili, huo ufunguo utakuja kuwa katika kiganja changu, mimi ndo nitatasarraf ni uweke ninapotaka. Akaona ni maskhara Uthman ibn Talha. Watamurru al-ayamu was-sinuna tilwa sinina, miaka inapita miaka na masiku, mpaka inakuja amul fath, siku ya fathi Makka. Walompiga vita mtume wote wako mbele yake, mutata arras, utakuta wako wanyonge, wale maadui zake wote akina Abu Sufyan na wengine wote wamekuwa wadhalilifu, wako mbele wa mtume. Mtume anawauliza, haya niambieni, atadruna, mnajua madha asa an asnaa bikum, ma ana mimi nitafanya nini? Madha afal, nitafanya nini kuwafanyia nyinyi leo, siku ya leo? Wale wakamwambia akhun karimun, akhun karimun wabnu akhin karimin khairan ya Muhammad, sisi tunajua wewe ni ndugu yetu mzuri mkarimu, tena mwana wa mkarimu, tunajua utatufanyia kheri tu.
Kweli tulikuadhibu, tukakufukuza, tukakupiga, tukakufanyia ya kukufanyia, lakini we ni mtu mzuri. Mtume akamwambia, alyawm yaumu bir wa wafa, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenu nyote mko huru. La tathriba alaikum alyawma, kama maneno aliyowaambia Yusuf kuwaambia ndugu zake. Kisa cha Yusuf kile, kutiwa kisimani, kupigwa miaka, kuwa uhamishoni asionane na wazazi wake, lakini alipokutana nao akamwambia la tathriba alaikum alyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Msiwe na huzuni ndugu zangu, Mungu atawasamehe kwa mlioyafanya, na yeye ni mwingi wa huruma. Angalia hizi tabia, ndo tabia za mitume wetu, ndo tabia zetu sisi waumini. Hulipi ubaya kwa ubaya, alafu inda almaqdira, alwafa. Nyinyi ndugu zangu, nyinyi kaka zangu, nyinyi wenzangu, la tathriba alaikum, msio na wasiwasi wowote, hakuna huzuni juu yenu, hakuna ubaya, hakuna chochote kitakachowakwaza leo. Na nimewasamehe, na mtume akawasamehe, akawasamehe watu wa, kisha akasema aina almiftah, aina miftahul Kaaba. Mtume nao funguo al-Kaaba uko wapi? Sasa yeye ndo ameshakuwa Makka iko chini yake, wale vigogo akina Abu Sufyan wote hawana sei mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo amekuwa sayyid almawqif, kama alivyokuwa mwenyewe ni sayyidu waladi Adam. Pale anatasarrafu yeye mambo yote, yeye ndo mwenye amri pale. Miftah, miftah, haraka haraka anakuja Uthman ibn Talha na ufunguo huu hapa, ufunguo Muhammad, huu hapa ufunguo. Mtume akauchukua ufunguo akamtizama Uthman ibn Talha. Unakumbuka Uthman ibn Talha uliponinyima kuingia katika Alkaaba, ukaniambia mimi si katika masharifu, watu watukufu, kwa hiyo siingie hapa, wanaingia watu watukufu tu. Nikakwambiaje? Naikumbuka ile siku kwamba ufunguo utakuja kuwa mkononi mwangu, nitauweka pahala ninapotaka mwenyewe. Akamwambia ndiyo, nakumbuka vizuri kama jana tu. Akamwambia basi ile siku ni leo, lakini leo yaumu bir, hadha yaumu bir wa wafa, leo ni siku ya wema na kuhifadhi mazuri na kuwa ni siku ya kutenda mema. Alyaumu yaumul marhama, leo ni siku ya kuhurumiana. Mimi sasa ufunguo huu uko mikononi mwangu. Masahaba anamwambia Rasulullah, tukusanyie siqaya wal hijaba, sisi tulokuwa kazi yetu kuonyesha watu maji ya Zamzam, tupe na ufunguo huo katika mikono yetu. Mtume anambia nyamazeni, adauhu haithu asha, na uweka ufunguo pahala ninapopataka, na pahala ninapopataka. Khudhha ya Uthman khalidan talidan ma ya'khudha minkum illa dhalim, funguo hizi zichukue wewe. Khudhhu ya Uthman, chukua, nyosha mkono. Uthman anarudishiwa ufunguo yeye, Uthman ibn Talha. Tena anasema khudhuha, uchukueni wewe na familia yenu. Talidan, talidatan, yani maisha milele utakuwa katika mikono yenu, mnarithiana tu. Na ndio maana leo ufunguo wa Makka wa Al-Kaaba haupo mikononi mwa king wa Makka wa Saudia, uko mikononi mwa familia ya hawa watu Bani Shaiba, kwenye mikono yao. Akitoka huyu anaupokea huyu, anaurithi huyu, anaendelea kurithi huyu. Kauweka Mtume katika mikono yao, na tena katahadharisha atakayekuja kuwanyang'anya huyu, huyo ni dhalim. Hivi ndivyo wafaa anavyotusomesha sisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaumu bir, yaumu wafa. Leo ni siku ya wema, ni siku ya kutekeleza ahadi, ni siku ya kuhifadhi mazuri, ni siku ya kufanyiana mema na ihsan. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka hapa Makka kabla hii fathi, siku ya Hijra, Aliondoka yeye akambakisha kijana wake, sahaba wake Ali ibn Abi Talib. Muarikhuna ashabu siyari wanasema mmoja katika malengo ya Ali kubakia ni kutekeleza ahadi au ni kupeleka amana alizokuwa Mtume anaaminiwa na watu wa Maka azihifadhi. Yani wao wanampiga vita alafu hela zao wanazipeleka kwake, yeye ndo anahifadhi. Na yeye hakusema maadamu hawa wananitoa, wamenifukuza, wanataka kuniua, na mimi nahepa na hela zao, naondoka, natoweka kama vile tunavyofanya na hela zao. Mtaani kote pesa zao mie wananiletea mie, alafu wanakuja wananifanyia mimi ghasia, wanataka kuniua, na mimi nahepa na pesa zao. Ingekuwa mimi na wewe tungesema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ali, hakikisha kila mmoja unarudisha amana yake kwake, alafu unaondoka unakuja zako unanifuata. Akawa akhiru man hajara min Makkata ila almadina, mtu wa mwisho kuhama kutoka zake Makka kwenda Madina, Ali ibn Abi Talib. Jukumu aliloachiwa na Bwana Mtume ni kurudisha amana, alwafa, alwafa, alwafa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio hichi tu, namna alivyokuwa akiishi na watu, namna alivyokuwa akiishi na wake zake, namna alivyokuwa akiishi na maadui zake, namna alivyokuwa akiishi na wafalme na wale wufud zilizokuwa zikija, zote utakuta tabia ya alwafa ilikuwa ndo sayyidul mawqif, ndio inayozungumza katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika kisa cha Al-Asma'i alichotuhadithia cha yule bedui alimuona kijana au mtoto wa mbwa mwitu, akamchukua akaenda akamlea, kisha mbwa mwitu akatafuna mbuzi wake baada ya kulelewa kwa maziwa yake. Aid alhaditha maratan ukhra, hebu yale mazungumzo yarudishe tena upate kuona tabia hizi na tabia hizi. Anamwambia kumwambia mbwa mwitu, baqarta shuwaihati ay qatalta shuwaihati wa faja'ta nafsi wa anta lishatina waladun rabibu rubita min durriha ghudhita min durriha wa nasha'ta fina wa rubita fina faman ambaka anna abaka dhibu idha kana at-tiba'u tiba'a su'in idha kana at-tiba'u tiba'a sawin fala adabun yufidu wala adibu. Maneno haya yanakwenda sambamba na wale ambao adabu ya wafaa, tabia za wafaa kwao zimekuwa umlatun nadira, pesa za zamani zinazosakwa hazionekani. Wallahi, Uislamu ni khuluq, na miongoni mwa khuluq ni khuluqul wafaa, khuluqul wafaa ambayo imekuwa hadimu. Anasimulia mmoja katika udaba kwamba yupo kijana mmoja aliyempiga mama mtu mzima kwa chombo kama vile Honda kwa ajili ya kuwaonyesha wenzake namna. Unajua kuna watu wengine hawajui, hawafahamu athari za wazee. Na mimi kutoka katika mimbari hii nawapa mwito, nawapa wito vijana wanaonisikiliza, wazee ni alama ya hatari. Si lazima awe mzee wako aliyekuzaa, mzee wa mtu yoyote mheshimu. Ukienda pahala popote katika activity za kila siku, ukataka talabati zako, ukataka khidma zozote, ukataka kutumikiwa, ukimwona mzee mpe priority, mkadimishe. Ukipanda daladala, ukipanda basi, ukipanda train, ukamwona mzee kakosa kiti, kasimama, wewe kijana mwenye nguvu, acha kiti chako, mweke mzee akae pale. Huyu ni babako, huyu ni mzazi wako, mzazi wa mwenzako ni wako. Ukienda kama ni benki, kama ni pahala popote, ukaona tabur refu na kiu kubwa, watu wamesimama pale na wewe umefika nambari moja na mzee yuko, mpe nafasi yako ile mzee. Usimwone mzee amesimama pale wewe umekaa. Wazee wetu wawe juu ya vichwa vyetu. Haya ndo malezi tuliolelewa. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir au wayarif sharafa kabirina. Mtume anasema katika hadithi, si katika sisi Mtu ambaye hamsikitikii mdogo wala amheshimu mkubwa. Sisi tumefunzwa kuwahurumia wadogo na kuwakirimu na kuwaheshimu wakubwa. Usikubali kabisa kujikadimisha mbele ya watu wazima. Kila pahala mtu awe na tabia hizi kwa watu wazima, kwa sababu ni wazee wetu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna min akbari alkabairi an yal'ana ar-rajulu walidayhi, katika madhambi makubwa ni mtu kuwalani wazazi wake. Kaifa yal'anu walidayhi? Yasubbu aba rajuli fayasubbu aba, yashtimu aba rajuli fayashtimu aba, wa yasubbu umma rajuli fayasubbu umma. Ni pale unapomtukana baba wa mwingine ndipo ni sawasawa na kumtukana mama yako au baba yako. Haya yote ni mafunzo tunapewa. Aina nahnu min al-adab. Misiba ndugu zangu si kuondokewa tu na watu kufa. Katika msiba mkubwa tuliokuwa nao sisi ni msiba wa kukosa adabu. Anasema Ahmad Shauqi, innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu wa idha usiba al-qawmu fi akhlaqihim fa aqim alayhim ma'taman wa awila. Kwa nini kila wakati tunasisitiza khuluq, tabia? Kwa sababu ndo msiba tulionao, na watu wakipigwa msiba katika akhlaq, hao ndo wakuliliwa, tena kuliliwa machozi na kuwekewa matanga kwa sababu wamekosa adabu. Akhlaq miongoni mwa hizo ni kuwa na khuluqul wafa, tabia ya hifdhul jamil wa adamul ghadr, kuhifadhi mazuri uliotendewa na kutokuwa khaini, usikhini, khiana kwa wale ambao wamekufanyia mema na ihsani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Allahumma ihdina li ahsani al-akhlaq fa innahu la yahdi ila ahsani al-akhlaq illa ant. Ya Rabbi, tuongoze katika kuwa na tabia nzuri. Hakuna mwenye kuwaongoza watu katika tabia njema isipokuwa wewe. Ya Rabbi, tupe maadili mema. Ya Rabbi, tujalie taifa letu taifa la waungwana wenye akhlaq, wenye kuchunga mazuri wanayotendewa, wasiofanya khiana katika yale ambayo wameaminiwa. Ya Rabbi, tujalie vijana wazuri kwa wazazi wao, wenye kuwaheshimu wazazi wao na kutosahau mazuri waliotendewa na wazazi wao. Ya Rabbi, tujalie Waislamu bora. Ya Rabbi, jalie ulimwengu uwe ulimwengu mzuri. Ya Rabbi, jalie taifa hili letu linaloongozwa na rais wetu Ali Hassan Mwinyi na mama yetu Mama Samia liwe taifa bora lenye watu wenye uadilifu na maadili na watu wanaojua kuhifadhi mazuri waliotendewa. Hifdhul jamii. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.